Kwa malengo matatu, lakini na lengo la nne pia kutengeneza social network, bali ya kudumisha muungano, bali ya kwenda kujifunza kitaaluma, lakini pia tunakwenda kutengeneza social network ambayo itatusaidia sisi katika maisha yetu ya sasa na baadaye. Ndugu wanafunzi, tunasafiri kwa malengo hayo hayo. Kwa hiyo tunaomba sana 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 kile ambacho kinatupeleka tukakifanyie kazi, na italeta maana zaidi endapo tutakapopata yale mazuri tukaja tukayafanyia kazi katika shule yetu, lakini pia tukatransform katika shule za wenzetu pia, na hayo ndiyo yanayokuwa malengo mahususi. Wazazi wameamua kuwatoa watoto hawa kwa walimu, wametuamini kwa namna ya kwamba watakwenda salama na watarudi salama.
Wazazi ni watu muhimu sana katika suala hili la elimu. Kwa hiyo naona wazazi wa shule hii wanakwenda, manake kule tunakokutaka, kule tunakokusudia kufika, wazazi wa shule hii ndio wanatupeleka huko. Wazazi mimi nawapongeza sana, nawashukuru sana kwa pamoja na uongozi wa skuli katika kubuni na kuandaa mambo kama haya, kuunga mkono tuwe bega kwa bega kuhakikisha kwamba vijana wetu hawa wanavuka salama katika safari yao hii ya kutafuta taaluma. Mwisho, mimi naomba nisizungumze sana, niwatakie kila la heri inshallah. Mungu awajalie msafiri salama. SGR tu mpaka Morogoro pale, halafu tukarudi. Kwa hiyo nilipopata baada ya miaka 5 6, ulipopata scholarship yako kwenda kusoma China na maeneo mengine, baada ya kumaliza kufanya vizuri wewe, SGR kwako itakuwa si jambo geni sana. Nadhani tukifanya hivyo inaweza kutusaidia vizuri. Kikubwa tuchunge nidhamu, tusikilize viongozi wetu ambao tunasafiri nao, tusifanye mambo ambayo si ya msingi kabisa. Twende tukafanye yale mambo ambayo sisi tumeyaendea, hatimaye tukirudi hapa tuweze kusambaza kwa wenzetu na matokeo yake safari yetu hii iwe ya mafanikio kwetu pamoja na wanafunzi wenzetu ambao hawakupata fursa hii ya.